J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Mambo sema ndio hivyo, yani
Shida nini babu?
hamna shida mbona.
Timu yako vipi?
Sasa kwani tumefungwa?
Mmechezea chuma mbili.
Tumefungwa sisi. Wewe una uhakika tumefungwa?
Mmefungwa mbili.
Ushaisikia Yanga inafungwa?
Uko unamaanisha nini labda ambacho sikifahamu Kigelegele?
Kwa yani Yanga toka ianzishwe haijawahi kufungwa hata siku moja. Kinachotokea ni Yanga anakuwa anatoa fungu la 10 juu ya fulani anayoipata. Yale unaojaliwa, zile raha unazojaliwa. Tulijaliwa kwenye ligi kuu tukatoa fungu la 10 kwa kufungwa na Tabora United, Tabora Boys, sijui wale Tabora United sijui wanajitaje, na Azamu.
Leo tena
Sawa, si mashindano mengine. Mwanzo haya mashindano ilikuwaje?
mlipiga chuma tatu.
Tulipigwa sisi.
Mwanzo wa mashindano?
Mwanzo wakati ndo tunaanza tumempiga Zalani, tukapiga na nani huyu?
Msimu huu mlishinda.
Aliyekuja tukapiga goli 6 Zanzibar. Au umesahau?
Kumbuka.
Sasa kumbe kwa zile kwenye klabu bingwa tulikuwa tujatoa sadaka, ndio leo tumetoa sadaka. Sasa tujafungwa.
Kigelegele unaonekana kama unataka kuilazimisha furaha.
Sasa nailazimishaje? Haya, wewe niambie, wewe Yanga ulisikia imefungwa lini?
Leo.
Nani alikwambia? Wewe umeona hapo tumefungwa? Sisi hatujawahi kufungwa, mimi sijafungwa.
Chuma mbili za shida iko wapi Kigelegele?
Tumetoa fungu la 10 juu ya fulani nao ipataga kila siku. Kwa hiyo leo tumetoa fungu la 10, tumerudisha kwa jamii.
Matokeo yamekuwa sio mazuri mfululizo.
Sio matokeo mazuri, sio kwamba eti matokeo yamekuwa sio mazuri. Sisi tumerudisha kwa jamii, nawe ifurahi huko. Haya, waambie wafurahi.
Kigelegele, umeona pira la Ujerumani? Pira gusa achia twende kwao.
Kwani hujaona? Au unataka tuguseje? Unataka tukigusa tukae nao tu? Tumegusa, tumeacha, tumeenda kwao, tukirudi wao wanaweka chuma baridi, ndio maisha.
Pira ambalo halina magoli.
Pila ambalo hamna magoli ndio nini? Sisi sio kwamba sisi hatuna magoli. Hayo yashatokea kwa kuwa nyewe mnaona sisi tumefungwa, basi ndio mna enjoy, mnafurahi, mnauliza maswali ya kututega tega. Lakini mimi nakwambia Yanga haijawahi kufungwa mjomba.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.